ACT Wazalendo, najua tumechoka sana, tumechoka eh? Hebu tuone basi ukumbi urindime tena. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Asanteni sana ndugu mgeni rasmi wa shughuli yetu ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa chama chetu taifa Babu Juma Duni Haji, ndugu kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu, ndugu mwenyekiti wa taifa wa chama chetu na rais tunayesubiri kumwapisha Mheshimiwa Othman Masoud Othman, viongozi wengine wote mliokoko hapa na washiriki, kwa sababu ya kutopoteza muda naomba mkubali kwamba nimezingatia itifaki yote. Asalamu alaikum. Leo si siku ya hotuba. Kama hotuba hasa sote tunasubiri hotuba ya babu. Kwa hivyo sikusudii kuhutubia. Nimeambiwa nije nisalimie. Salamu zangu nazitaka nizigawe kwa mambo matatu, tena kwa ufupi kabisa. La kwanza, Babu Duni, leo nadhani utakubali kwamba umepata heshima kubwa ya peke yake ambayo hajawahi kuipata mtu. Nasema hajawahi kuipata mtu kwa sababu ni kawaida na ishakuwa mazoea kwamba tunasubiriana mpaka mtu tushamtanguliza, tena tuanze kutunga risala nyingi kwamba pengo lake halitazibika, kisha tunaliziba hapo hapo. Lakini Babu Duni, leo umepata heshima ya kuona mapenzi ya wenzako na imani walionayo ukiwa hai unaishuhudia. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akupe afya, lile ambalo ulilipambania ulishuhudie mwakani Oktoba 2025 inshallah, kwa kuwa wewe ndo wa kumshika mkono wakati tunamuongoza Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwenda kukamilisha kazi aliyoianza Maalim Seif na wenzake. Kwa hiyo nasema hii ni heshima kubwa sana. Hilo langu la kwanza. La pili nataka niligawe sehemu mbili. Nilitaka niseme moja, lakini moja nimelipatia hapa, kwamba katika shughuli hii na katika maisha ya Babu Duni kuna mafunzo mengi na mengine yamesemwa hapa leo ambalo limedhihirika hapa na mpaka kutufikisha hapa ni kwamba Babu Duni ana sifa moja kubwa sana, kwamba anajitambua. Kwa nini nasema hivyo? Wasojitambua mnawaona ni watangaji wanatangatanga, na kawaida ya mwenye kutangatanga anapata tabu sana, maana hata hakuwa hamalizi nyumba. Lakini babu katuonesha kwamba kama alivyopita Maalim Seif na yeye anajitambua. Hiyo ni sifa kubwa sana ya binadamu kuwa nayo, kwa sababu ukiwa hujitambui, hutambui hata unasimamia nini wewe. Babu, asante sana kwa hilo, ni funzo kubwa. Nimesema yako mawili na la pili ndio litakuwa la pili na la tatu yake katika leo nitakayosema ya kumalizia.
Mimi nashukuru nimemfahamu Babu Duni miaka mingi sana, ikiwemo kwamba alikuwa mwalimu wangu, kwa sababu katika huko kulikoelezwa hapa kuadhibiwa kwa sababu ya misimamo yake, akawa mtu wa kwanza katika historia ninayoitambua mimi kwamba kuteuliwa kuwa mwalimu kunatangazwa na rais kwenye taarifa habari ya nchi. Akapelekwa kutoka katibu mkuu wa wizara, tena senior, maana babu alifika kuwa katibu mkuu wa ofisi ya waziri kiongozi, akapelekwa Mikunguni kwa mwalimu wa kawaida, baadaye akaletwa Lumumba, wakati sisi tuko Lumumba pale, akaja akawa mwalimu mkuu. Kwa hiyo nashukuru umepata kumfahamu miaka mingi babu, ndani na nje ya siasa. Sasa nasema yako mengi ya kumwelezea babu. Mimi nataka kutumia fursa hii leo kuambia moja tu vijana, kama kuna mtu hajawahi kubadilisha msimamo wake kuhusu Zanzibar na Uzanzibari na jinsi muungano huu usivyokuwa wa haki kwa Zanzibar, basi mmoja ni Babu Juma Duni Haji. Hilo amekuwa consistent na sisi wengine tunajifunza kwake. Mimi na hakika ukachukue hotuba au maelezo au maandishi ya Babu Duni tangu 83 84 mpaka hii leo kwenye swala la muungano hajawahi kubadilika. Ndio linaungana na lile nilolisema la kujitambua. Huko mtu anajitambua habadiliki ovyo ovyo. Mimi katika kumbukumbu nilizonazo, na hili namwambia ndugu yangu sababu naye kama mimi anapenda maandishi na kumbukumbu, Zitto Kabwe, na jarida la Africa Now la mwaka 1983 wakati wa mjadala wa katiba ule, CCM ikiwa chama kimoja kimeshika hatamu, kimekaribisha watu watoe mawazo. Makatibu wakuu wa wizara za serikali ya Zanzibar wakaandika waraka kwa umoja wao kutoa maoni yao. Ule waraka umenukuliwa kwenye jarida lile la Africa Now la mwezi Disemba 83. Lakini mbali ya kunukuliwa waraka, kuna watu wawili walihojiwa na wakanukuliwa katika makala ile. Mmoja tulikuwa naye asubuhi, kutokana na hali yake akaomba ruhusa. Mwenzake wa miaka Babu Duni, Balozi Mohamed Mwinyi Mzale. Wa pili Babu Duni, watu.